Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu kabidhi wa simu mkuu ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa RITA Amy Hudson amesema kuanza kwa zoezi hilo mapema ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza ikiwemo baadhi ya wanafunzi kukosea taarifa zao muhimu.
Tunahakiki vyeti vya kuzaliwa, lakini tunahakiki pia vyeti vya kifo vya wazazi. Na kama nilivyosema, mwenye mamlaka ya kuthibitisha ni RITA. Kwa hiyo kama kuna mtu au mwanafunzi yoyote ambaye anaomba mkopo, taarifa zake hazipo kwenye kumbukumbu za RITA, ina maana hicho cheti hakiko kwenye mfumo rasmi wa kumbukumbu za serikali, na hivyo baada ya uhakiki sisi tunatoa taarifa kwenye taasisi ya mikopo ya elimu ya juu kwamba hizi kumbukumbu sisi hatunazo.
Amesema kwa mwaka 2018 zaidi ya waombaji 100,800 walileta maombi kwa ajili ya kuhakikiwa, kati yao 98,000 nyaraka zao zilikuwa halali, huku 2,000 nyaraka zao hazikuwa katika mfumo rasmi.
Nyaraka zao zilikuwa ziko halali na zaidi ya 2,000 nyaraka zao zilikuwa haziko kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo tuliweza kuwataarifu kupitia kwenye email zao ambazo walikuwa wamefungua account kwa ajili ya kuhakiki hizo nyaraka.
Zoezi hilo la uhakiki wa vyeti ni endelevu ambapo makatibu tawala wa wilaya ambao wanasajili kwa niaba ya RITA wametakiwa kuwaelekeza wanafunzi na wazazi kutumia nyaraka zao kupitia mtandao ili kuondoa changamoto ambayo imekuwa ikisababisha waombaji kuchelewa kupata mikopo.